Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali, naitwa Damian Moses Ndimbo, nikukaribishe tena siku ya leo katika kuangazia mada hii ambayo nimekuandalia. Leo nataka tuangalie namna ya kuisoma Biblia na kuifahamu. Kumeibuka wimbi la watu wengi wanafundisha Biblia katika njia mbalimbali, lakini nyingi ni za upotoshwaji, nyingi hazijanyoka, njia nyingi hazikubaliki. Biblia inachezewa, inaharibiwa, inapotoshwa. Bila kuwa makini, hutaweza kuelewa makusudio na mpango wa Mungu kwa mwanadamu mpaka tumeletewa maandiko matakatifu. Leo naomba nikushirikishe njia nane. Ukitaka kuisoma Biblia, kuielewa, zingatia njia zifuatazo. Ya kwanza, muombe Roho Mtakatifu. Unaposhika tu Biblia yako, kabla hujaanza kusoma, mwambie Mungu Roho Mtakatifu akufunulie, akufundishe, akuongoze. Biblia sio gazeti, sio daftari tu la notes za biology, physics, hapana. Biblia ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa ili ukisome na ukielewe, lazima umshirikishe Roho Mtakatifu, umuombe Roho Mtakatifu akuongoze. Pale utakaposoma uelewe nini kilichokusudiwa. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, lazima ujue fungu unalolisoma ni la kipindi gani. Kipindi gani? Wataalamu wa maandiko matakatifu wameigawa Biblia katika vipindi vikubwa vitatu: kipindi cha wazazi, kipindi cha sheria na kipindi cha Injili. Kipindi cha wazazi ni kipindi ambapo kinaanzia tangu alipoumbwa Adamu mpaka siku ile Musa anapewa sheria za Torati, ndio kinaisha kipindi cha wazazi. Na kipindi cha sheria au cha Musa au cha Torati kinaanza siku Musa alipopewa Torati, kiliendelea mpaka Yesu anakufa msalabani. Hicho ndio kipindi kinaitwa cha Torati au cha sheria au kipindi cha Musa. Na kipindi cha neema au kipindi cha Yesu Kristo au kipindi cha Injili kinaanza siku Yesu alipofufuka, kitaendelea tunacho sasa mpaka atakapokuja mara ya pili kulinyakua kanisa, kuhukumu, kufufua na kuhukumu. Ndio itakuwa mwisho wa kipindi cha Injili hapa duniani. Kwa hiyo Biblia unapoisoma jiulize, hili fungu nalosoma lipo katika kipindi gani? Cha wazazi au cha Torati au cha Injili? Njia ya tatu, lazima ujue fungu nalosoma msemaji ni nani? Nani msemaji wa fungu hilo? Njia ya nne, msemaji wa fungu hilo anamwambia nani? Nani anaambiwa maneno hayo? Hilo ndo njia ya nne. Njia ya tano, maneno hayo unayosoma yanamhusu nani? Baada ya kujua nani msemaji, msemaji anamwambia nani? Je, yale maneno yanamhusu nani? Njia ya sita, lazima ukubali kufundishwa. Biblia lazima ukubali kufundishwa. Kuna baadhi ya watu wanasema Biblia huna haja kufundishwa. Hapana, lazima uwe na walimu. Ndio maana Biblia Yesu wakati anaagiza mitume aliwaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Watu watoka wafundishwe. Ndio maana kuna vyuo vya Biblia, kuna seminari, watu wanasoma maandiko matakatifu ili waje watufundishe. Njia ya saba, usisome Biblia kwa lengo la kushindana isivyo halali. Usisome Biblia kwa lengo la kushindana isivyo halali. Na njia ya nane, Biblia usisome kwa kukatakata. Sio Mathayo 10:3 ukaishia hapo hapo. Yeremia 8:2 hapo hapo. Soma sura nzima ili upate kujua habari hii ilihusu nini, ilimuhusu nani, iliishia wapi, ilianzia wapi. Ile biashara ya kusoma Biblia kama vile unacheza pool table, unadokoa kaandiko kamoja kamoja pap pap pap. Hapana. Biblia unasoma kwa hatua ili uelewe fungu unalosoma limalize. Sasa haya nimeyaeleza, twende na mfano Ili uone umuhimu wa haya, tunakwenda katika Walawi sura ya 11 aya ya 7. Pale kuna maandiko anasema, na nguruwe amekatazwa asiliwe, tusile nguruwe. Sasa mtu akisoma tu Walawi 11:7 anasema mnaona Wakristo wanakula nyama nguruwe, wamekosea, wamekatazwa wasile. Wapi umesoma Walawi 11:7 inasemaje? Na nguruwe kwa sababu acheui, si hivi na hivi, najisi kwenu, msile nyama yake. Sasa ili uelewe, sasa unarudi Walawi 11:1 inasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa kuleni, wanyama hawa msile. Katika ile formula ya Biblia sasa ndio unakuja, aha, msemaji ni Mungu, anamwambia Musa na Haruni wawaambie wana wa Israeli. Kwa ujumbe ule ni maalum kwa wana wa Israeli. Kwa waliokatazwa kula nguruwe pale, sungura, wibali, ngamia, samaki asiokuwa na magamba na baadhi ya ndege ni wana wa Israeli. Aha. Fungu hili ni la wakati gani? Ni la wakati wa sheria, wakati wa Torati, wakati wa Musa. Mimi leo naishi kipindi gani? Kipindi cha Injili, kipindi cha neema, kipindi cha Yesu. Kumbe kuna habari ambazo mimi hazinihusu, zilikuwa ni maalum kwa ajili ya wana wa Israeli, ndio waliokatazwa. Kwa huu ni mfano tu wa baadhi ya maandiko katika Biblia. Ili uelewe, zingatia hizi njia nane. Biblia sio gazeti. Lazima usome kwa utaratibu, usome kwa hatua na ukubali kufundishwa. Lazima uwe na mwalimu. Kwa nikusihi kuanzia sasa na kuendelea, Biblia ili uipende, uifurahie, uielewe, zingatia hizi njia nane na Mungu Baba wa mbinguni atakuongoza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.